Historia tangu kuanza kwa tasnia ya ucheshi, uchekeshaji Tanzania kuwekwa na masuala ya tuzo special kwa ajili ya wachekeshaji tu. Hii ni mara ya kwanza bwana, nikasema isiwe kesi nizungumze na brother Masantula kupitia Bongo 24 atuelezee kuhusiana na hili swala, amefarijika kwa namna gani kwa yeye ni kama mchekeshaji. Nakwaje kaka?
Ah, poa poa mwanangu.
Heri mwaka mpya.
Mungu anasaidia kabisa, tuko wazima, tunapumua. Mungu ni mwema kabisa.
Tosha kusema mwaka huu kidogo umekuwa na kheri, maana 25 tu matuzo haya hapa wachekeshaji.
Mwaka wa heri kwa sababu mwaka umefunguka na jambo ambalo kwetu sisi wachekeshaji ni heri kubwa sana. Kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kijawahi kutokea na ni faraja kubwa sana kwa sababu hata mimi toka naanza kufanya kazi zangu za uchekeshaji toka miaka hiyo mpaka leo hii ikuwahi kutokea jambo kama hilo. Na jambo la kwanza linaanza kwa wachekeshaji Tanzania, na mimi ni kwa kwanza kushiriki, kushuhudia. Hiyo ni kubwa sana kwangu. Kwanza ni furaha kubwa sana. Nawashukuru tu kwanza watu waliojiandaa, na Mwenyezi Mungu na imani atasimamia jambo hili vizuri sana. Yeah.
Nimefarijika kuona wachekeshaji wote mmefurahi kuona ili swala sio stand up, sio sijui wale wa YouTube, sio wale wa wapi, yani wote mmesema bwana, hii tunaondoka.
Sio kwenye TV, kwenye tamthilia, yani. Kwa sababu hii imeonyesha furaha kubwa sana kwa sababu imejumuisha watu wote, wachekeshaji wote, haijalishi wewe stand up, haijalishi wewe clip, wewe wa tamthilia, nini nini, kikubwa ni kujenga. Kwanza inafanya comedy inakuwa ni kitu kimoja kikubwa cha sana cha thamani Tanzania. Heshima itakuwa ni kubwa sana, afu watu watajua kwamba kumbe tusiwachukulie poa watu, ujue, usiwachukulie poa watu ambao wanapendwa na watu wao. Sisi tunapendwa na watu wetu. Na watu wetu wana wenyewe wanajua sisi watu wetu wanatupenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Bana, tukiachana hilo pia, brother Masantula, waambie tu kweli mashabiki zako hapo kupitia Bongo 24. Bana, kipindi gani wewe uliuguaga? Yani tuambie tu ukweli. Kuna kipindi gani ulipata depression na wewe ukawa chizi? Tuambie tu ukweli. Yani kama kuna kipindi labda ulipitia magumu ukasema da, basi ndio ulichanganyikiwa labda kutokana na maisha na nini ambayo mashabiki hawana taarifa na hiyo.
Hilo kwa kweli mimi sikuficha, kwa kweli yani mimi kuchanganyikiwa, kupata stress zipo na kila kitu kipo, ila mimi sitakagi kuhusu sana kwa sababu mimi mwanao nikionaga TTT vitu vimekuwa vingi, nenda zangu napiga mvinyo, nikija basi nakula mvinyo, mambo yangu yanaenda vizuri, sinaga muda huo. Yani sina muda huo, japokuwa binadamu vitu kama hivyo vipo. Vipo sana.
Ni kwa namna gani mlimfariji rafiki yenu Gladness, mnaigiza naye mshikaji wako? Hata mara mwisho nakumbuka interview ambayo tulifanya pamoja ilikuwa niko kati yako wewe na Gladness huku. Umeona?
Labda niseme tu hilo swala, mimi bwana sikufiche, mimi napigiwa pigiwa tu simu. Mimi kwanza mimi nimekutana naye tunashuti kipindi chetu cha Kitimtimu ambacho kinaruka DSTV. Mwana bwana, hasa tulipomaliza kushuti mimi nikawa nimeondoka, nimesafiri. Mimi mwenyewe ndo nimeingia leo. Kwa ni hata hivyo simu napigiwa pigiwa tu. Oh bwana, imekuja, ambia mimi sijui chochote. Alafu isitoshe nilikuwa nipo kazini, kwa hiyo siwezi kuingiza vitu viwili kwa wakati mmoja, na kazi yetu haihitaji uingize huko na kuandikiwa, kama unafanya kitu kimoja ili ufanye kitu kichonyoko ukae na kitu kimoja. Kwa hiyo yani si, nikajaribu tu kupiga simu yake ya kushika, basi mimi nikajua kama kuna kitu cha kibaya kitatokea, najua nitaambiwa. Kwa hiyo sisi yani wala sielewi, lakini moja tu kupitia peji yake tu nadhani leo mida saa ngapi kakuta ndo nikaanza kuangalia, alikuwa anaongea ongea, akajua siwezi kujua kila mtu na maisha yake, kila mtu na kile anachokifanya. Kama ingekuwa kina kitu ambacho kinanihusu ningeambiwa na ningepigiwa ningejua. Kila mtu na maisha yake.
Kwa unajua chochote labda kama alikuwa anaumwa maneno?
Hapana, anaumwa, alikuwa anaumwa sisi, labda unajua ugonjwa, unaweza mimi tukaachana mimi na yeye hapa afu kaenda kuugua kidogo. Japokuwa sisi tumeachana vizuri, tumeshuti vizuri tena kwa furaha kubwa. Kwa kesho yake mimi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo siwezi kujua. Kwa hiyo kama kuumwa kwa binadamu, mtu wote anaweza kuumwa muda wote. Mwenyewe tunaweza kukaa umekaa hapa kitu katoka tu kaumwa. Ni kitu cha kawaida. Ukisikia bwana kichwa kimemuuma dakika 5 tu ondoka. Kwa hivyo vitu vipo.
Kuna namna kwa mujibu yeye alivyoelezea depression, inawezekana labda kwa mpaka yeye alivyoelezea ushie kushoot naye kuna siku ukapata picha kwamba ndo maana siku fulani alikuwa hivi.
Hapana, si kwenye kazi sio kuona kiwa tatizo lolote. Labda akiwa nyuma ya kamera. Labda, lakini kwenye kazi hivi ni mwendo wa kwanza ni mimi namuitaga komando. Kama unajuaga kuna movie inaitwa dada moja alitrend sana kwa Sesi Kani, ndio yule buti buti kazini, yeye buti buti. Kazi kazi. Anaga ni ya, kwenye kazi yani anaga nini? Huyo ni Bunda Silga. Huyo ni Bunda.
Ya kike.
Ligi ngumu.
Ukitoa Jerumani ndio unaleta Kitimtimu. Ndio kwake sasa kwenye Kitimtimu. Kwa hao mambo mengine hayo, of course sidhani. Kwa mimi hata hiyo taarifa unaniambia mimi napiga piga simu, kesi elewi. Na kiuliza washikaji zangu wenyewe wanasema waelewi. Kwa hiyo mimi siwezi kuelewa. Kwa hiyo mimi nitaelewaje kama watu waelewi? Ndio.
Tunaendaje 2025 Masantula?
2025 ni nzuri kwa muonekano kwa sababu kwanza ni kipindi ambacho tutakaa vizuri wa Tanzania, tutulize akili zetu, afya zetu, tutulize makalio yetu vizuri, kwa sababu ni kipindi ambacho kina mambo mengi na ni kipindi cha uchaguzi. Hakikisha unachagua kiongozi bora ambao unamwona yuko sawa, bila ugomvi, bila matatizo, bila ngumi, bila matusi. Kwa upendo tu unafanya kazi yako vizuri, kwa sababu ni 2025 iko vizuri tu kwa kifupi.
Tumalize na hili. Kwenye kategori zote zile za uchekeshaji pale kuna kategori moja ya best chawa. Sasa nikawa najiuliza chawa hawa kina labda kina Mwijaku, Baba Levo, sijui kina Doto Magari au wachekeshaji kati yenu pia kuna machawa?
Kwa inavyoonekana inaweza kaa na kina Baba Levo, Baba Levo hao na Mwijaku na ambao wanajulikana julikana. Kwa sababu kuna vitu fulani wanafanyaga sometimes mwenyewe unasema da, ama bwana inabidi ucheke tu. Kwa hiyo ni wana njia moja japokuwa ni machawa, lakini kwa sometimes na sio wenyewe wanatuchekesha kwa sababu kuna uchawa unaofanya unacheka, unaona kabisa huyu mwamba vipi?
Wachekeshaji kwa namna huwa anafurahisha na machawa.
Na machawa ananifurahisha sana. Hata ukiangalia kama baba mwenye pua kubwa nani?
Levo.
Ni mchekeshaji kabisa.
Okay.
Mchekeshaji ana kuna vitu akivifanya mwenyewe unacheka automatic. Ana ujinga fulani, mimi nasemaga. Sisi tunapenda kutumia tafsiri kwa sisi wachekeshaji tunasemaga ule ana ujinga fulani.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi kama Masantula, mimi nikutakia kila la kheri.
Amina amina bwana.
Na familia yako naonaga clip zenu zile.
Baba Sio Sasa mwanangu wewe furaha unataka kupewa na nani?
Familia yako. nzuri sana.
Inatakiwa ukifika nyumbani kuna watu wa kazi, una wakati wa kazi, alafu una kazi unakubali ukubali uwe umepata, umekosa, umepata hela huko kwenda kazini umekosa, lakini sio muda wote umenuna tu. Lakini kuna wakati mwingine fulani unatakiwa uitengeneze wewe na maisha. Alafu kwa kipindi mtu baba ukiwa nyumbani, watoto wako ukiwaita wakiita watoto zake, hey, maana Lizi, twende tukacheza, ambia leo niko na baba, ana enjoy kwa sababu yangu, ana enjoy ni kuliko hata kwenda kucheza na watoto zake, na leo baba yupo, mimi nali na baba leo, unajua leo tutafly, tuta enjoy. Lakini mtoto mwingine akiona baba amekuja, naenda kwa Juma, anakimbia, naenda kwa Asha, ujue mtoto sometimes anatakiwa aje, ana mipaka yake kwenye wakati wa baba, unamweka misingi ya baba, kuna wakati wa kuenjoy, enjoy tu, maisha yanaendelea.
Basi 2024 kuna jambo linaambia tufanye sasa 2025 basi na tulifanye.
Tutafanya.
Hiyo lazima si mzito.
Tutafanya.
Imeisha baba. Shukrani sana.
Hamna noma 24.
Huyu ni my brother Masantula, tumezungumza naye hapa Johari Rotana. Naitwa Mr. Mamen, bwana harusi. Ciao.